Sana akiomba Mungu ampatie mtoto. Biblia inasema akiwa pale hekaluni na Eli alikuwa anatazama, alikuwa anaomba kimoyomoyo. Kimoyomoyo ni kumaanisha unaomba lakini pale mstari wa 13 inasema Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini mdomo yake ilikuwa inacheza cheza, ila sauti haikuisikika. Hivyo Eli akafikiri kuwa Hana amelewa. Kwa hivyo tunaona Hana vile alikuwa analilia Mwenyezi Mungu na alikuwa anamlilia kwa muda mrefu, na kama vile unaona alikuwa anadhihakiwa na Penina, alikuwa anaenda mbele za Mwenyezi Mungu akiomba na hakukoma, aliendelea kuomba. Na nataka uone baada ya kuomba na yale maneno Eli alimwambia, ndipo Eli alimwambia, nenda na amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomwomba. Nataka tuende mstari wa 24 hapo First Samuel chapter 1 verse 24, uone baada ya Hana kupatiwa kile alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu, yale alitenda. Sababu nilikuwa nataka tuangalie baada ya mambo mazuri yale Mungu anatutendea, ni yapi tunafaa kutenda hapo baadaye. Sababu kama vile nimekuambia, kuna mambo magumu huwa na tunapitia katika maisha yetu, lakini si sababu ya dhambi. Sababu kama ni dhambi umefanya na unapitia hali ngumu, basi umepatiwa kile ambacho kilikuwa kinakufaa. Kama vile tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo wakati mtu anapitia hali ngumu sababu amefanya dhambi, sasa huyo anapitia hiyo hali sababu ya dhambi. Lakini mifano tunasoma hapa, hawa watu si walifanya dhambi ili waweze kupitia hii hali ngumu. Na sababu hawakuwa wamefanya dhambi, nataka tuone yale ambayo walitenda hapo baadaye baada ya kushinda haya majaribu. Mstari wa 24 inasema alipomwachisha kunyonya, alimpeleka na pamoja na fahali wa miaka 3, gunia la unga na kiriba cha divai. Hana alimuingiza mtoto kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, naye mtoto alikuwa mdogo tu. Alipokwisha chinja yule fahali, walimpeleka mtoto kwa kuhani Eli. Hana akamwambia, "E Bwana wangu, kama iishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyekuwa amesimama mbele yako akimwomba Mwenyezi Mungu. Nilimwomba anipe mtoto huyu, na yeye alinipa kile nilichomwomba." Kwa hivyo unaona Hana baada ya kuomba Mwenyezi Mungu ampatie mtoto, Mungu alisikia maombi lake. Na ndio unaona pale First Samuel chapter 1 verse 24 inasema alichukua, kuna vitu tatu pale unaona amechukua. Turudie pale mstari wa 24 inasema alipomwachisha kunyonya, alimpeleka pamoja na fahali wa miaka 3, gunia la unga na kiriba cha divai. Kwa hivyo unaona baada ya Hana kutendewa mambo mazuri, kuna vitu alitenga. Biblia inasema alitenga fahali wa miaka 3. Kwa Kiingereza inasema after she had weaned him, she took him to Shiloh, taking along a 3-year-old bull. Fahali.
Amen.
Ilikuwa tunasema adegwa. Yameketa tu. Akamchukua akaenda naye akaambia Mwenyezi Mungu, mimi ndiye yule ambaye alikuomba mtoto. Na sasa ilikuwa wakati wa kushukuru Mwenyezi Mungu. Akachukua fahali wa miaka 3, alafu gunia la unga na kiriba cha divai. Akaenda mbele za Mwenyezi Mungu kushukuru Mungu, sababu Mungu alisikia ombi lake na akajibu. Nataka tuende kwa mfano wa pili, sitaki kukaa sana. Kwa mfano wa pili, nataka tuone mtu wa pili naye baada ya kutendewa mambo mazuri na Mwenyezi Mungu yale alitenda. Nataka tuende First Chronicles, in the book of First Chronicles, Mambo ya Nyakati 16, in the book of First Chronicles, First Chronicles chapter 16 from verse 1.
First Chronicles chapter 16 verse 1, Biblia inasema, "They took the covenant box to the tent which David had prepared for it and put it inside. Then they offered sacrifices and fellowship offerings to God. After David had finished offering the sacrifices, he blessed the people in the name of the Lord and distributed food to them all. He gave each man and woman in Israel a loaf of bread, a piece of roasted meat, and some raisins." Kiswahili inasema kisha waliingiza sanduku la Mungu na kuliweka ndani ya hema ambalo Daudi alikuwa ameitayarisha. Halafu wakatoa tambiko za kuteketezwa na za amani mbele ya Mungu. Huyu ni Daudi baada ya kuweza kupeleka sanduku la agano pale Yerusalemu, kwa lile hema alikuwa ameandalia lile sanduku la agano. Na ukiangalia ile safari ya Daudi kupeleka sanduku la agano pale, lilikuwa na changamoto mingi sana, sababu kuna mtu hata tulikuwa tumeona kuna mtu aliweza kufariki katika hiyo njia wakati aliona wale fahari ambao walikuwa nabeba lile sanduku la agano wameyumba yumba. Kuna kijana mmoja pale alienda kushikilia lile sanduku lisianguke, na Mungu akakasirika, sababu hakuna mtu alikuwa ameruhusiwa kuguza sanduku la agano.
Amen.
Na wakati yule kijana nafikiri alikuwa anaitwa Perez, sijui kama alikuwa anaitwa Perez Uza, yes, akaenda kulishikilia, na wakati alilishikilia Mungu akawaka kwa hasira, sababu huyo jamaa alienda kuguza hilo sanduku la agano na akakufa hapo hapo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati Daudi aliweza kupeleka lile sanduku la agano pale Jerusalem, unaona aliona ni ushindi mkubwa sana, sababu kama hiyo safari kuliweza kukufa mtu mmoja, aliona ikuwa ushindi mkubwa sana, sababu alikuwa jambo rahisi sana. Ujue ya kwamba hili ni sanduku ambalo mtu hakuwa ameruhusiwa kuliguza. Na hapa kumepatikana mtu mmoja ambaye ameona sanduku liko karibu kuanguka, akashikilia akifikiri ni jambo zuri anafanya, na akaweza kuaga.
Amen.
Kwa hivyo wakati Daudi aliweza kulihamisha mahali lilikuwa kupeleka pale Jerusalem, aliona ni ushindi mkubwa sana, sababu ni jambo alikuwa amejitolea kulifanya na Mungu akamwezesha kulitenda.
Amen.
Unaona pale baada ya kufanya hayo, Biblia inasema that is hapa tumesoma Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 inasema kisha waliingiza sanduku la Mungu na kuliweka ndani ya hema ambayo Daudi alikuwa ameitayarisha. Halafu wakatoa tambiko za kuteketeza na za amani mbele ya Mungu. Nataka uone baada ya Daudi kupatiwa ushindi wa kupeleka sanduku la agano pale, hakuchukua hilo jambo likuwa jambo la rahisi ama jambo la kawaida. You know, the topic is baada ya Mungu kutupatia ama kutupatia yale tunaomba ama kutupitisha katika hali ngumu ama kutupatia ushindi baada ya kupitia majaribu ama matatizo, ni yapi ambayo tunafaa kufanya? Nimekuambia mfano wa kwanza, umeona Hana baada ya kuomba mtoto alienda mbele ya Mwenyezi Mungu na fahari na gunia ya unga.
Amen.
Huyu naye ni Daudi baada ya kuweza kupeleka sanduku la agano pale Yerusalemu, naye anaenda mbele ya Mwenyezi Mungu kutoa taabiko, ile tunasema offering the sacrifices.
Amen.
Huyo ni Daudi. Na kuna mifano mingi sana kwa Biblia. Nataka tuone mfano mwingine wa mwisho wa Solomon. Wakati Solomon aliweza kujenga lile hekalu, Biblia inasema kuna taabiko kubwa sana alienda mbele za Mwenyezi Mungu na akatoa. Sasa swali ni wewe, sababu kuna mambo mazuri, mambo makubwa Mungu amekutendea. Kwa mfano, hebu angalia, kuna watu wengi sana ambao wakati wamepoteza maisha yao. Watu wengi sana. Ukiangalia vile kuna unasikia kuna mtu amekufa mahali, mwingine amekufa mahali, mwingine amekufa mahali. Lakini wewe ukiangalia katika maisha yako, wewe mambo yako inaendelea vizuri. Nakuuliza, wewe huoni uko na jambo la kwenda mbele za Mwenyezi Mungu Uchukue jambo ama uchukue kitu uende mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie Baba, nimekuja mbele zako kukushukuru sababu ya yale mazuri umenitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ako na hiyo kazi na tunafaa tuichukue ikiwa kazi yetu. Uchukue ikiwa jukumu lako la kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kumshukuru sababu yale mazuri amekutendea. Si lazima ujenge magari, si lazima ununue gari kubwa ama ujenge manyumba makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale tu Mungu amekutendea hayo yametosha. Uende mbele za Mwenyezi Mungu niweze kumshukuru.
Amen.
Nataka uone Hana. Najua wengi wetu pengine wewe uko na mtoto mmoja, wawili ama watatu. Bwana Yesu asifiwe. Hana alipata mmoja wa kwanza, na wakati aliweza kumpata, Biblia inasema alienda mbele za Mwenyezi Mungu na akashukuru Mungu sababu ya kupata hiyo mtoto mmoja, sababu aliona jambo kubwa sana Mungu amemtendea.
Amen.
Wewe uko na mmoja, uko na wawili, uko na watatu, uko na wanne. Na hata hakuna hata siku moja umewahi enda mbele za Mwenyezi Mungu kumwambia Baba ni asante sababu ya hawa watoto.
Amen.
Huyu alipata mmoja, akaweza kuchukua fahari na gunia la unga. Na ujue hii ilikuwa ni gunia la unga wa ngano, gunia mzima. Nataka uangalie value ya gunia mzima la ngano. Kama beru moja, I think it is about 1500. Hiyo ni kilo 20 na ni kilo ngapi? 24. Sasa hili ni gunia 90 kgs. Value ya hiyo gunia nataka uione. Akaenda akachukua fahari wa miaka 3, dume wa miaka 3. Sasa wale ambao wanajua value ya dume na sioni kama iko chini ya 50,000, ama nimekosea pastor? Dume ama dume pesa yake inaweza kuwa pesa ngapi? Dume anaweza kuwa wa pesa ngapi? Wanjoki. Ndegwa thogora wayo ni pesa cigana? Dume, pesa ya dume inaweza kuwa pesa ngapi? Alienda akachukua miaka 3, yule angepeleka kwa soko, alienda akapatia Mwenyezi Mungu. Ile unga angesema sasa mimi niko na unga ama niko na chakula kwa wingi. Alienda akachukua huo unga akapeleka kanisani, sababu ya mtoto mmoja tu alishukuru Mwenyezi Mungu. Nakwambia wewe uko na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, na sijui kama umewahi enda mbele za Mwenyezi Mungu kushukuru Mungu sababu ya hawa watoto. Hebu angalia vile umesoma kwa masomo, umesoma kutoka standard 1 to standard 8, ukapita hapo, ukaenda high school ukamaliza, na pengine hata Mungu akakupatia nafasi ya kuendelea. Haya yote, baada ya haya yote umeienda mbele za Mwenyezi Mungu ukamshukuru, ukamwambia ni asante sababu ya umenitenda. Angalia hata magonjwa wakati huu tuko na corona, wewe hata hujaguswa na corona, umeenda mbele za Mwenyezi Mungu kumshukuru sababu ya hayo. Umwambie Mungu ni asante sababu mimi sijaguswa na corona. Na hata kwa familia yetu hakuna hata mtu mmoja ambaye ameguswa. Tunafaa kushukuru Mungu sababu ya mambo mazuri ambayo ametutendea. Wacha tusome somo la mwisho ili tuweze kumalizia 1 Kings chapter 8 verse 62. 1 Kings chapter 8 verse 62. 1 Kings chapter 8 verse 62. Kama umefika pale, tuone mfano wa mwisho wa mtu ambaye baada ya kutendewa mambo mazuri yale ambayo alitenda, ili tuweze kujua hata nasi tuko na kazi, tuko na jukumu. Na kama naweza tumia neno lingine naweza sema tuko na deni la kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kumshukuru sababu ya mambo yale mazuri ametutendea. 1 Kings chapter 8 verse 62, Biblia inasema, kisha mfalme Solomoni wa Israeli wote, kisha mfalme Solomoni na Waisraeli wote waliokuwa pamoja naye walimtolea Mwenyezi Mungu tambiko Naye Solomoni alimtolea Mwenyezi Mungu tambiko za amani ng'ombe. Hebu sikiza pale, alitolea Mwenyezi Mungu ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Hivyo ndivyo mfalme na watu wote wa Israeli walivyoiweka wakfu nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama umeona yale Mungu ametolewa pale. Kiingereza inasema, then King Solomon and all the people there offered sacrifices to the Lord. He offered 22,000 heads of cattle and 120,000 sheep as fellowship offerings. And so the king and all the people dedicated the temple. Ila ni temple ambayo ama ni ile kanisa Solomoni alijengea Mwenyezi Mungu. Nataka uone baada ya Solomoni kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kujenga lile kanisa, ile tambiko ambayo anatolea Mwenyezi Mungu. Alitoa dume, alitoa ng'ombe 22,000. Ng'ombe mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, 1,000, 2,000, 22,000. Akaenda pia akaona hayo haijatosha, akatoa kondoo 120,000. Huyu ni mtu ambaye alienda mbele za Mwenyezi Mungu kumtolea shukrani bila kuangalia dhamana ya ile alikuwa anatoa. Hakuwa anaangalia uchungu ama hakuwa anaangalia kama ametoa vitu nyingi sana. Alitoa dume ama ng'ombe 22,000. Sasa tulikuwa tunasema value ya ng'ombe moja ni 50,000. Sasa nataka uangalie sasa, you multiply 22,000 times 50,000. Wale ambao wako wanaweza kufanya hesabu waweze kufanya sasa. It is millions and millions of money.
Mm.
Akaona hiyo haijatosha, akatoa 120 sheep, kondoo 120,000. Nafikiri 120,000 wakimwaga hapa Mobi hakutakuwa na hata njia mahali pa kupitia.
Mm.
Wacha ng'ombe sasa, kondoo 120,000.
Kweli.
Na kumwambia wacha tusione mambo kama ni kawaida. Wakati Mungu amekutendea mambo mazuri, usione kama ni kawaida.
Mm.
Wacha kuchukulia mambo kama ni kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Wakati Mungu amekutendea jambo nzuri, enda mbele zake na shukrani. Weka kitu kwa bahasha, ambia Mungu, ili nimekuja mbele zako kukushukuru sababu ya mambo yale mazuri umenitendea. Ni wangapi saa hii wako kwa hospitali? Saa hii tuko hapa. Sisi tuko kanisani tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni wangapi wako hospitalini?
Wengi.
Wengine kama wiki ijayo nasikia mwingine ametumia pesa mingi na hatimaye akakufa. Aliaga. Hata si mmoja, ni wawili. Watu wawili ambao walitumia pesa mingi sana. I'm talking of last week. Walitumia pesa mingi kwa hospitali, alafu hatimaye hakupona, hawakupona, wakakufa. Wewe haujaguzwa hata na homa. Wacha hiyo tunasema ati akatumia pesa mingi alafu akapona. Hata homa hauna.
Amen.
Asubuhi uliamuka, wacha hiyo tunasema kiamsha kinywa ati ni chai na mandazi. Wewe ni kukula ulikula.
Hey.
Kama ungetaka chapo zilikuwa pale. Ungetaka doma zilikuwa pale. Sababu ulikuwa na pesa za kununua. Ama si hivyo?
Ukweli.
Nataka kumaanisha ungetaka kukula doma leo asubuhi ungeweza kukula.
Ningekula tu.
Si Mungu ametupatia pesa nyingi za kutosha na kufanya kazi yake.
Amen. Amen.
Na sasa mbona tukae kama tuko na deni ya Mwenyezi Mungu? Si kila mtu anafaa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na sadaka ya kumshukuru.
Amen. Amen.
Hata si lazima mwambie pastor. Ukiona wewe hutaki kwenda mbele za watu, chukua hizi bahasha. Hizi ziko hata zinawekwa hapa na pastor. Hizi. Chukua bahasha. Kama mimi nimechukua mbili. Ili nikitaka kushukuru Mwenyezi Mungu si lazima nikuje hapa mbele niseme nataka kutoa sadaka ya kushukuru.
Mm. Amen.
Ikae pale nyumbani. Nikiona wakati huu unafaa kushukuru Mwenyezi Mungu, nitaweka hapa ndani kile nataka.
Amen.
Kulingana na vile Mungu ataniwezesha.
Oh, hallelujah. Amen.
Nikuje niweke hapa mbele, hata sitaambia pastor.
Kweli.
Akijua ni sawa. Lakini lengo langu si watu wajue. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hawa ni watu ambao walienda mbele za Mwenyezi Mungu. Na unaona kama ni wewe ulikuwa unatoa hii sadaka, unaona ingekuguza mahali. Solomon akatoa ng'ombe 22,000. Hata hakuna Masai ako na pesa na ng'ombe wengi hivi. Hata yule Masai ako na ng'ombe wengi sana ni 500. Acha elfu. 500. Solomon akatoa hiyo sadaka yote kubwa hivyo sababu ya mambo yale mazuri Mungu alimtendea.
Amen.
Hana, unaona anachukua fahari na gunia la unga sababu ya kupata mtoto mmoja. Wewe nakwambia uko na wawili, uko na watatu. Wewe si unajua yale Mungu, wale watoto uko nao. Na si ni wengi. Na wale ambao hawana. Unaona wale watoto Mungu atatupatia si watakuwa wengi? Jini. Ama haitwi jini yule? Si wale watoto Mungu atampatia si ni wengi? Hata wale hawana watoto, Mungu atampatia watoto wengi. Sasa baada ya kupatia hao watoto utafanyaje? Tunafaa kushukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu akikutoa katika hali moja kupeleka hali ile ingine, akikutoa kwa shida fulani, enda mbele zake kumshukuru.
Amen.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni jambo nzuri tusichukue mambo ya kuwa kawaida. Wakati Mungu ametutendea mambo mazuri, twende mbele zake, na sana sana sisi twende mikono mitupu. Sababu unaangalia wale ambao walienda mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mifano tatu nimesoma, walitoa kitu ambacho kinaguzika kwa mikono na kitu cha dhamana kubwa. Wakaenda mbele za Mwenyezi Mungu wakamshukuru, wakamwambia Baba ni asante kwa mambo yale mazuri umetutendea. Nasi tuchukue hilo likiwa jukumu letu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumshukuru sababu ya mambo yale mazuri ametutendea. Acha tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa himizo la asubuhi ya leo la twende mbele zako kwa sifa na shukrani sababu ya mambo yale mazuri ambayo umetutendea. Pia tunaomba utusamehe sababu ya wakati ule hatukuwa tunajua, na kutoka wakati huu tunaomba wema wako na fadhili zako na upendo wako uwe pamoja nasi. Pia utupatie hiyo neema ya kwenda mbele zako na hata uwezo wa kukushukuru. Ni asante sababu tunajua ya kwamba utatuwezesha. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.